Tiba inayotokana na mti huu wa mfenesi mnaouona. Sasa kama wewe una tatizo la vidonda vya tumbo, una tatizo la kuto kupata choo vizuri, una tatizo la bawasili, nisikilize vizuri, huenda kuna tiba ambayo nakupatia na una matatizo haya. Sasa kama si wewe lakini jirani yako ama ndugu yako, basi hana matatizo haya, na hii ndiyo dawa yake. Sasa katika fenesi ndani kuna zile tunda zake. Zile tunda ndiyo tiba ya vidonda vya tumbo, zile tunda ndiyo tiba ya bawasili, na zile tunda ndiyo tiba ya kupata choo laini ama kupata choo vizuri kwa wale wenye matatizo ya kuto kupata choo vizuri. Jinsi ya kuweza kutumia tunda hizi ili uweze kupata tiba ya vidonda vya tumbo. Kwanza zile tunda utazikatakata kisha utazianika vizuri kabisa. Baada ya kuzianika zile tunda, hakikisha kwamba zinakauka vizuri kabisa. Baada ya hapo tengeneza unga wake. Ukisha tengeneza unga wake, ule unga wake utakuwa unatumia katika uji mwepesi au chai asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Una matatizo ya vidonda vya tumbo, tumbo linakuwa linajaa sana gesi, tumbo linakuwa linachoma choma, tumbo linawaka moto, unakosa ile hamu ya kula kabisa. Mara nyingi kiungulia kinakuwa kinakusumbua mara kwa mara, gesi tumboni imekuwa ni nyingi sana. Sasa tumia hii ili kuweza kutibu na kuweza kumaliza changamoto hiyo. Haupati choo vizuri, yani mmeng'enyo wa chakula hauko sawa, na hata choo pia unapata kwa shida. Inaweza kufika siku 3 hujapata choo, na ukipata choo inakuwa kama chambuzi ama kinakuwa kigumu sana. Wakati mwingine unapata maumivu ama kuweza kuchanika katika njia ya haja kubwa. Sasa tumia hii tiba ili kuweza kutengeneza vizuri mmeng'enyo wa chakula na kuweza kusababisha kuweza kupata choo vizuri, choo laini, choo safi kabisa, na kuweza kukuondolea maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Na una tatizo la bawasili, na bawasili zipo za aina mbili, kuna ile bawasili ya ndani na bawasili ya nje. Sasa bawasili ya ndani inakuwa ni uvimbe katika sehemu ile ya utumbo kwa ndani, ambapo inakusababishia wewe unapopata haja kubwa ule uvimbe kuchubuka na kuweza kutoa damu na kuweza kupata maumivu makali sana. Sasa utakapotumia hii tiba, tunatibu ule uvimbe wa bawasili kwa ndani, na pia inatibu uvimbe wa bawasili, yani kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa. Na wengi mnaifahamu hii bawasili ya nje. Sasa utakapotumia tiba hii unamaliza moja kwa moja. Sasa tumia hii tiba kwa wewe mwenye bawasili ya nje, tumia hii tiba ya tunda la fenesi, lakini pia upate na mafuta ya zaituni kwa ajili ya kuweza kupaka katika sehemu ya ile kinyama ambacho kinachoning'inia. Itamaliza kwa haraka sana, kwa sababu tiba hii ni nzuri na inaweza kuondoa damu iliyokuwepo hai katika sehemu ile ya kinyama. Na maana kama ile damu ikiondoka, maana kile kinyama kinakuwa kinapungua na kinaisha moja kwa moja. Tumia tiba hii ya tunda za fenesi ili uweze kurudi vizuri na uweze kukaa vyema kabisa, kupona matatizo yako yote, tatizo la vidonda vya tumbo, mmeng'enyo wa chakula pamoja na tatizo la bawasiri. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku. Kama unahitaji dawa zilizoandaliwa, nitafute, dawa zipo zimeshaandaliwa, haina haja wewe kutengeneza kama utashindwa. Ukiweza kutengeneza hiyo tengeneza, lakini kama unashindwa nitafute nikupatie dawa tayari zilizoandaliwa kwa ajili ya kuweza kuzitumia tu. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, lakini usisahau kunifollow, nitakufollow back. Kila la heri.